Twaamrisha wake zetu kuswali, sisi twaswali, twaamrisha binti zetu kuswali, lakini tuje katika masala ya kujistiri. Jamanini, Mayahudi walikuwa wakiishi ndani ya Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiishi kama namna sisi tunavyoishi na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Sisi twenda kwenye miji yao na wao waja miji yetu, tukaishi kama kawaida, tukanunua kwao wakanunua kwetu. Sawa ile miji ni yetu au miji, tukawakodisha nyumba zao, tukakodisha nyumba kutoka kwao, twaishi vizuri. Lakini safari moja Myahudi sokoni alimpandisha nguo mwanamke, pandisha nguo kabisa. Mtume swalla sallam akasema hawatokaa tena baada ya leo, wakatolewa wote ndani ya Madina kwa ajili Myahudi mmoja tu alimpandisha nguo mwanamke akamvunjia heshima, na wale Mayahudi hawakuchukua action kwa kitendo alichokifanya huyu mwenzao, walitolewa wote ndani ya Madina. Lakini leo tujiulize, wake zetu hawana haja kupandisha nguo, kupandishwa na wasiokuwa Waislamu, kupandisha wao wenyewe, kujivua wao wenyewe. Mwanamke akavaa nguo imebana, kisha nyuma imeandikwa please call me. Tusicheke, ni binti zetu, ni mama zetu, ni sister zetu. Angalia ghera, mwanamke mmoja alikosewa heshima, Mtume akawatoa wana Mayahudi wote ndani ya Madina. Lakini leo angalia wasichana wetu wanavyojiuza, waangalia wasichana wetu wanavyojitangaza, waangalia wanawake wetu wanavyojisambaza. Yaani wamekuwa hawana kima kabisa,